Sisi kama Watanzania wazalendo shupavu, tarehe 19, tarehe 19 kila Mtanzania anasherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais katika uongozi wake. Sisi tukakaa tukajitafakari kama kundi la Mama Ongea na Mwanao. Kila mmoja, wengine wako Mwanza, wengine wako Shinyanga, wengine wako Bariadi, wengine wako wapi. Lakini sisi tukasema kuna kundi lipo. Na hili kundi hawa ni wapiga kura wetu. Hawa ni watu wetu ambao tunaishi nao katika maisha yetu. Hawa ni watu ambao hatuijui kesho yetu. Hapa wote tuliokuwepo ni walemavu watarajiwa. Wote hapa. Wote ni walemavu watarajiwa. Kama wewe unajiona una akili kuliko, lakini wewe ni mlemavu. Tukasema kuna makundi ya walemavu. Haya ni makundi ambayo yana mashiko na yana nguvu kubwa katika duniani kote, wapo na wanapewa sifa zao na mahitaji yao. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa namna muda mchache walivyoingia kushika hatamu hii, walitambua makundi haya kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alitambua weledi wa kundi la walemavu kwa vitendo, sio kwa hadithi hadithi. Lakini kikubwa zaidi tukasema kundi hili toka Mzee Reginald Mengi ameondoka, hatujawahi kukutana hivi. Hawajawahi kukaa. Uongo jamani?
Kweli.
Hawajawahi kukaa. Tunawaenzi vipi watu waliofanya mazuri na mema kwa taifa hili kwa ajili ya makundi ambayo la watu wasiojiweza? Tunawaenzi vipi? Tunaweza tukawa hatuna kikubwa, lakini tunaweza tukawa tuna kidogo, tukae nao, tushare hiki kidogo, tushare nao mawazo, tushare nao fikra, tushare nao tulipo, tunapotaka kwenda na vision yetu ya kesho na kesho kutwa kwa faida ya taifa letu. Tukasema kuna haja ya kukaa na kundi hili sisi kusherehekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan. Kusherehekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan, tuna haja ya kurudisha upendo na mshikamano kama aliyokuwa anafanya Mzee Mengi. Tukasema ni muda mchache sana wa kuanza kusema makampuni sijui nani nani. Tukasema sisi kama Mama Ongea na Mwanao kusherehekea mwaka tunaliweza na tutalibeba. Kwa hiyo tarehe 19 kuanzia saa 2 asubuhi viwanja vya Karimjee tutakuwa na wenzetu makundi mbalimbali ya walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Zipo TV zitaonyesha live, burudani zitaanza asubuhi. Wapo Twanga Pepeta, yuko Malkia Khadija Kopa, yupo sijui nani Manifongo, sijui yupo sijui nani Chege, yupo sijui nani yule mwingine, mimi siwajui vizuri, mimi nimeishi Ulaya kidogo, nani Juma Nature, yupo nani mwingine Shalo Mwamba, ndio Sholo Na nani mwingine yuko Lulu Diva, yupo Linah Sanga, Gigy Money, wako wote.
Sholo Mwamba. Sholo.
Ndio mwenyewe. Lakini tukasema nje hapo lazima tuwaite wenye serikali yao. Lakini nao wana yao kutimiza mwaka mmoja wa mama, lazima tuwaite wenye mamlaka pale. Tukasema wapi Bwana Makala? Karibu. Wapi Anthony Mavunde? Karibu. Wapi Nape Moses Nnauye? Karibu. Na tukamwita na viongozi wengine wakubwa surprise siku hiyo, lakini tukazungumzia kitu ambacho kitagusa kwenye sensa ya watu ambao sasa hivi tunafanya sensa ya sisi ya makazi ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi, mwenyekiti wake kama sikosei ni Mama Anna Makinda.
Kabisa.
Kabisa ni Mama Anna Makinda, naye amepatikana na amekubali kuwepo. Kikubwa takwimu inaniambia walemavu nchi nzima wako milioni 9, sijui kama nakosea, nipo hapo hapo. Lakini wapo walemavu wengine wanafichwa majumbani, wanafichwa majumbani. Na kuna binadamu ambao wana akili kabisa ya kishetani. Kuna binadamu wana akili kabisa ya kishetani kwamba kuzaa mlemavu ni nuksi. Wapo Binadamu namna hiyo
Elimu haijawafikia.
wapo, tena wapo wengi na tunaishi nao, hata humu wapo. Nchi za wenzetu zile zilizoendelea zile, kama umemshindwa mlemavu, wanaweka vyuo vikubwa, kuna mavyuo ya unamchukua mtoto unampeleka kule, unamlipia ada, alafu baadaye hawa ndio mtoto akija kuwa profesa au waziri utakuta wanamng'ang'ania, wangu huyu, wangu huyu, unikumbuki? Sikukumbuki vipi, ulinitelekeza? Kwa moja ya vision na changamoto tulizokuwa nazo, hii kazi sio ya serikali peke yake jamani.
Kweli.
Hii kazi ni ya kila Mtanzania mzalendo kujua ana jukumu la mwenzie.
Sawa sawa.
Ndio.
Kweli kabisa.
Ana jukumu la mwenzie. Sasa sisi tumeona hilo. Tumeliona hilo. Kwa hiyo ni wazo kutoa tu mawazo kwa serikali, kama watu, kama binadamu, kama wazalendo katika taifa hili. Tumeonelea tutoe tu mawazo yetu. Tutoe tu. Ndio hiyo siku ya Jumamosi. Tutatoa tu mawazo yetu. Lakini kikubwa zaidi tutafika mbali zaidi. Kutakuwa kuna zawadi. Mlemavu anayependa shule, wapo watu wana ndoto ya kusoma. Lazima tumpe kitu ambacho kitamsukuma aendelee na masomo yake. Yupo mlemavu mwenye nidhamu kwa wenzake. Kuna mlemavu mwingine akiingia tu kwenye kikao, nyewe mnaangaliana, leo cha moto tutakiona na huyu yupo. Lazima mlemavu mwenye nidhamu wapo, tunao. Tunao mlemavu mwenye kauli maridhawa. Tunao mlemavu mwenye ndoto ya kuwa waziri au kuwa rais, na wenyewe wanajuana. Kwa hiyo hiyo nayo tukatayarisha zawadi pale za kufa mtu, zawadi nyingi kabisa. Lakini bado tunao watu wanatuambia, bwana Nyerere hapa tukapata baiskeli hapa. Tunasema karibuni mtupe. Bwana tuna nani, mbona muda mchache bwana kuna ile miguu ya bandia, sasa karibuni mtupe. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani tunavyofika wapi, viral yetu inavyoenda mbele zaidi. Nia ni kutimiza mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Hatuwezi kutimiza kusherekea mwaka mmoja wa Samia Hassan vigelegele, chereko, kanga, vimeshazoeleka hivyo. Vimeshazoeleka, vimepitwa na wakati. Vimepitwa kabisa na wakati. Sasa hivi kama tunataka kuleta maendeleo katika taifa hili ni vitendo. Vitendo vina thamani kuliko hadithi. Hadithi haina thamani. Hadithi mtabaki nayo tu, utakula wewe. Uli. Ndio hiyo hadithi mliokuwa nayo sasa hivi mnaizungumzia. Oh, nyumba ya nani, nani anagombania nyumba ya nani? Hiyo hadithi tu mnakula. Sasa hivi tunataka vitu vitendo. Kwa hiyo siku ya tarehe 19 Mama Ongea na Mwanao tunaenda kutimiza kwa vitendo. Na lile kundi zima, kina Wema, kina nani, wote watakuwepo pale. Lakini kikubwa upande wa sanaa, ndio tumewaita hawa kina Shabaraka. Leo hii kuna walemavu wanapiga drums. Wapeni nafasi. Wapeni nafasi, msibague. Leo hii kuna walemavu wanajua kuact filamu. Mnaenda kumchukua mcheza filamu anaigiza kilema, ni kama kumjoki mlemavu. Ni kama kumdhihaki mlemavu. Mchukueni, anafundishika, ni binadamu. Mchukueni, mdumbukizeni afanye filamu.
Twende pamoja tusiachane.
Twendeni pamoja, tusiachane. Kuna mlemavu anajua mashairi. Kuna mlemavu ana uwezo wa kuwa DJ. Kuna mlemavu ana uwezo wa kuwa mratibu wa shughuli hii. Na kuna mlemavu ana ndoto, kama akisaidiwa atafika malengo. Ile hela unaozungusha baa mpe, ikija bili 250,000. Kuna mlemavu ukimpa 250,000 anaenda kupata diploma. Twendeni tusaidiane. Kwa hiyo tarehe 19 sisi tunaenda kufanya vitendo. Lakini kikubwa zaidi tuna kundi la wenzetu ambao waliathirika na madawa kulevya, nao watakuwa nao ni walemavu tu. Ni walemavu tu, lakini wamejitambua, wana thamani, wanajua tulipotea. Makundi hayo yote yatakuwepo. Lakini tuna kundi lingine sasa la wajasiriamali wanawake ambao wanahitaji kushirikiana na walemavu kuinua Uchumi wa nchi yetu. Lakini kikubwa zaidi nimewaiteni hapa kwa kumalizia, siku ya tarehe 19 Mama Ongea na Mwanao inaenda kufungua mianya, kwa sababu inaenda kuwa taasisi. Haitakuwa ya wasanii tu, itakuwa ya wanawake wote wa Tanzania. Haitakuwa ya wasanii tu kama mlivyojua kwa ajili ya kampeni, itakuwa ya wanawake wote wa Tanzania kujiunga Mama Ongea na Mwanao mwenye nafasi, na hususan walemavu waingie mule ndani. Kutakuwa kuna fursa mbalimbali. Baadaye tutakuja kuwaita tena kutangaza viongozi wa Mama Ongea na Mwanao, na kikubwa zaidi kupeleka mbele katika section hiyo ya Mama Ongea na Mwanao. Tumekubaliana ya kwamba ili sijui niseme ya kwamba tuna utamaduni mkubwa sana wa kuzungumza bila vitendo. Muda umefika wa kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Na nitamke sasa kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 19 mwezi wa 3 kila mwaka itakuwa siku ya ndugu zetu walemavu Day kula pamoja. Kila mwaka itakuwa siku tarehe 19, narudia hapo kidogo tu, tarehe 19 mwezi wa 3, awamu ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, itakuwa ni siku ya kula, kunywa, kupata burudani kila mwaka. Kila mwaka mazawadi, kila mwaka unapoongezeka ndio malundo yanavyoongezeka, zawadi mbalimbali. Itafika wakati hapa tutagawana hadi viwanja hapa, wewe kajenge huku bwana, wewe kafanye hivi, wewe kafanye hivi, wewe kafanye hivi, wewe mlemavu mwingine unataka nini? Mimi mtangazaji wa radio, wewe nenda sehemu fulani, wewe hivi, wewe nini bwana, mimi bwana naona bwana mimi bingwa nikikaa counter bar pale hatari, wewe kaa bar, kuna bar fulani. Ndio fursa hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema nije niwaambie hili, na ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 13, tarehe 19 asubuhi kutakuwa kuna maandamano ya makundi mbalimbali yatakuwa yanaingia mule ndani, lakini vile vile kuna surprise ya viongozi na kiongozi